Simu inakereza.
Halo.
Halo Bwana Patrick.
Niko
Habari yako ndugu yangu?
nzuri sana.
Umetuma ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa na mke wako. Mi naitwa Jacob Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Na nasikia ni kama umewasha simu, umewasha redio pande hiyo ndugu yangu. Hebu zima hiyo redio tafadhali.
We nani? Si Etan. Ogolo Sima.
Ati huyo jamaa anaitwa Shetani.
Halo. Anaitwa Ramadani.
Oh, nilikuwa nasikia muita Shetani nishangae ni ghost mwingine. Sasa Bwana Patrick.
Hapana, anaitwa Ramadani Suleiman.
Okay, Suleiman. Sasa Bwana Patrick, nini ilitokea na mke wako?
Yeah. Yeah. Mimi nilikosana na mke wangu, hata alitoroka. Makosa ni yake kwa sababu nilimpata na huyu Suleimani Mahale.
Ah,
Nilipata na huyu Suleimani Mahale huko Likolis upande wa Teso South.
huyu Sulemani mko naye? Ehe.
Sasa vile nilimpata huko Likolis upande wa Teso South,
Ulimpata wakifanya nini?
nilimpata wakikunywa chang'aa, na mimi nilikuwa nasikia several times huyu mwanamke amekuwa akioana na huyu jamaa wakati alikuwa Nairobi. Hata saa hizi pia amemweka ako Nairobi huko.
Yaani Patrick, enda polepole.
Halo. Yeah.
Unaniambia mke wako ulimpata na huyu Sulemani ambaye mko naye saizi.
Yeah.
Huyu Sulemani mwafanya kazi ama mko ni vipi?
Suleimani ni mfanyakazi wa Shekiriko huko Nairobi.
Ni mfanyikazi wa Securico.
Yeah.
Na ulimpata na mke wako wakinywa chang'aa.
Yeah.
Hii ilifanyika lini?
Ilifanyika mwezi wa pili mwisho mwisho
Mwaka huu.
mwaka huu.
Hebu nikuulize, huyu mke wako mmeoana kwa muda gani?
Huyu mke wangu tumekaa na yeye na tumeoana kwa muda ya miaka 15.
Miaka 15.
Yeah.
Mna watoto
Watoto
wangapi?
wako walikuwa watano, mmoja amefariki, wako watoto wanne.
Okay, pole.
Mmoja ako form 1 saa hii.
Pole sana. Na hawa watoto wako na nani hivi tunazungumza?
Hao watoto wako na mimi tu nyumbani.
Oh, wewe ndio uko na wao.
Yeah.
Na sasa hivi mke wako yuko wapi?
Ako Nairobi huko upande wa Kibera.
No, si muhimu kutujulisha mahali yupo, lakini sasa tangu Februari hamjaonana na mke wako,
Yeah. Hatujaonana bado.
lakini mnawasiliana.
Yeye ndiye anapiga simu saa zingine akitaka kuwasiliana na watoto wake, lakini sasa mimi nimeona ni kama amenikasirisha juu sasa alitoroka tu nyumbani bila hata kunifahamisha. Mimi nilikuwa nimeenda kazi ya usiku sasa na nilienda kufanya kazi ya usiku day and night. Sasa mimi kurudi asubuhi yake nikapata yuko ati ameondoka. Watoto ndio waliniambia ati ameondoka.
Na sasa
Sasa kuondoka, halo,
nakusikia.
alisima simu kitu kama wiki moja. Sasa wiki wa pili nikampigia simu akaniambia, akafungua simu nikampigia, nikamuuliza uko wapi, akaniambia ati ako Mombasa. Nikamuuliza uko Mombasa namna gani? Nikaanza kumhoji sasa, ndiye akaniambia ati ako Nairobi.
Na sasa unataka upatanishwe na huyu mke wako ama ni vipi?
Yeah. Nilikuwa nataka umpatanisho na yeye ili aniambie ukweli vile iko. Juu mimi wakati alitoroka mimi sikumfukuza huko nyumbani, yeye mwenyewe ndiye alitoroka kwa sababu ya aibu yake hiyo.
Kwa hivyo mngetaka kupatanishwa.
Yeah.
Una miaka mingapi ndugu yangu Patrick?
Niko na kitu kama 45 years.
Na yeye?
Yeye ako na kama 30 something.
Hauko sure?
Yeah.
Okay, shikilia hapo ndugu yangu Patrick, usikate simu.
Sawa.
Wacha nipishe habari za saa 2:30 alafu tutazungumza, eh?
Sawa sawa.
Haya. Watu wanapambana tu. Mimi sasa naitwa Jacob Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama ushasikia Radio Jambo.
Nimeisikia.
Unajua kitengo cha patanisho, eh? Sasa kuna huu bwana Patrick, nafikiri unamfahamu. Amesema kwamba ulitoweka pale nyumbani na yeye ni mke wake, na anasema kwamba angependa mrudiane. Sijui ilifanyika nini Bi Fidelia. Mbona ulitoweka jamani?
Sikutoweka kwa ubaya.
Nini ilifanyika jamani?
Mimi shida ilikuwa school fees ya watoto.
Oh, school fees ya watoto.
Sasa mtoto alijoin form 1 Akipata pesa hawezi lipa shule, mtoto anafukuzwa nyumbani, ashughuliki.
Aha. Okay. Kwa hivyo alikuwa hawajibiki kama baba mtoto. Sasa wewe ukaamua kuondoka ushughulikie watoto ama ni vipi?
Kushughulikia watoto.
Na nani yeye ndio yuko na watoto sasa hivi?
Na yeye ndiye ako na watoto.
Lakini unawashughulikia?
Na washughulikia. Hata saa hii nilikuwa nataka nimtumie mwalimu pesa.
Oh, unatumia mwalimu pesa direct. Okay, lakini bwana Patrick yuko hapa angependa kuomba msamaha. Patrick, zungumza na mke wako.
Hello. Hello Fidelia.
Halo.
Habari ya jioni, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Sasa kwa nini unasema ati sababu yenye ulienda huko ati kwa sababu nilishindwa kulipa watoto school fees?
Sio kushindwa, nimesema kushughulikia watoto, hutaki kushughulikia watoto ndio maana.
Kushughulikia watoto namna gani? Kitambo huyu kijana aingie form 1, ni wewe ndio ulitoa pesa, ulikuwa umeenda kazi huko ama ulikuwa hapa nyumbani?
Sikuwa nimeenda kazi, si nilikuwa huko nyumbani.
Alafu sasa na hiyo pesa umeanza kulipa lini? Si umeanza kulipa hii sasa unataka kutumana labda sasa ni ya pili. Juzi ndio ulipeleka ulitumanisha.
Nataka na term 2 umetoa school fees, term 2.
Juzi ndio ulitumana, ngoja. Juzi ndio ulitumana shilingi 3,000. Na sasa ulitumana tena ingine, kama ulitumana ingine juzi na mtoto hajaniambia, sasa si ni hiyo ya pili?
Na kwa nini wewe hutaki, nikitaka kutuma pesa, mbona wewe hutaki kuchukua pesa na uende ulipe kwa shule? Unaniambia mara nitumane nitumie
Pesa gani mimi pesa gani mimi nitalipa? Ila wewe uko huko unafanya kazi, mimi ndio niko nyumbani nalinda watoto na ninashughulika kazi yote hapa nyumbani. Ule mtu anakaa nyumbani kwani na ule mtu anafanya kazi, ni nani anapata pesa ya kulipa mwingine? Kulipa school fees ya shule.
Na sasa lengo lako ni nini sasa?
Lengo langu mimi nilikuwa nasema hivi. Uniambie ukweli, Kama utaendelea na makao ya Suleiman na Suleimani huko, nitoe roho kwako sawa?
Suleiman ametoka wapi sasa? Suleiman ametoka wapi?
Suleiman ametoka wapi? Na yule mwenye nilimpata naye huko Likoni ile wakati. Mwenye ulisema ati ulikuwa umeoana naye Nairobi huko na alikusaidia sana.
Hiyo ndio patanisho.
Bi Fidelia.
Ndio nakuuliza tu, sio kwa ubaya.
Bi Fidelia.
Kwa sababu
Pia kama ni hiyo ndio patanisho, na tuache tu kuongea.
Bi Fidelia.
Kwa nini hutaki iguswe hiyo? Na wewe unataka useme,
Kwa sababu kama ni hiyo
unataka
We Bwana Patrick,
story, hiyo story iliisha kitambo sana.
sikiza,
Bwana Patrick.
Huwezi kuniweka kwa redio alafu unaniambia ujinga.
Bwana Patrick, Bwana Patrick, Bwana Patrick.
unataka kunilaumu na mimi sina makosa.
Bwana Patrick.
Na wewe ndio una makosa, ulitoroka nyumbani na hukuniambia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kama ni kwenda kufanya kazi ya kusaidia boma, si tungeongea na wewe ili nijue penye pia utaenda huko tukubaliane.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Lakini si wewe ulienda huko bila hata kuwasiliana na mimi. Mimi nilikuwa kazi nikapata wewe umetoroka. Nilijaribu kupiga simu nikawa ni mteja kwa wiki moja, ya pili sasa ndio ukafungua ukaniambia huko Nairobi, uko Mombasa. Nikajaribu kuuliza huko Mombasa upande gani? Ukajaribu kunidanganya, na nikajaribu kuuliza kwa nini Mombasa kweli ndio huko, ukaniambia huko Nairobi. Na kama ni halo.
Bwana Patrick. Ulikuwa unataka kupatanishwa na mke wako ama ulikuwa unataka kummulika?
Sasa hiyo yeye ndiye alikuwa ananiambia ile makosa yenye mimi sikukuwa nayo.
Manake si lakini ndugu yangu, ulikuwa umepiga simu hapo upatanishwe ama umulike mke wako?
Yeah.
Kwa sababu umeongea kama typewriter, hata mke wako alikata simu kitambo sana. Manake umeanza kumgombeza badala ya unataka nini ndugu yangu?
Pole. Pole bana. Sasa huyu mwanamke anataka kuniwekea mzigo kwa sababu ni ile kitu amenisumbua kwa muda mrefu, sio wa kwanza ndio. Hata saa hii kwa huyu Suleiman.
Wewe sasa watakaje bwana Patrick? Wewe watakaje?
Sasa unajua yeye pia akiongea aongee kama ule mtu mwenye anataka kupatanishwa, sio ati aongee kwa uchungu. Unajua ameongea kwa uchungu ambapo imemdunga roho.
Sasa nani amepiga simu hapa?
Ndio sababu nimeongea na yeye kwa hasira pia hivyo kiasi.
Bwana Patrick,
Hello.
nafikiri unakosea. Kama ulikuwa unapiga hapa kumulika mke wako, hiyo si madhumuni ya patanisho.
Yeah.
Patanisho hapa tuko hapa wawili ambao wamekosana waweze kuombana msamaha, waweze kurudiana, lakini wewe inaonekana kwamba masaibu ya Suleiman ndio nakusumbua.
Yeah. Ndio hiyo mkubwa na inisumbua kabisa, kwa sababu hata kama ni wewe huwezi jisikia mzuri. Sisi ni wanaume wote bana.
Ni kweli, lakini sasa wewe watakaje? Ndio nimekuuliza madhumuni yako ya kutuma huu ujumbe.
Yeah.
Unasema mimi naomba nipatanishwe na mke wangu Fidelia.
Yeah. Yeah.
Sasa hii ni kuomba kupatanishwa ama ni kumgombeza mke wako?
Yeah.
Manake sikuelewi.
Nilikuwa nataka kupatanishwa, lakini sasa matamshi yake
Hapana, hapana Bwana Patrick, watu hawapatanishi namna hiyo ndugu yangu, unaelewa? Wewe nyamaza hapo na chabu kutafuta mke wako tena niongee naye, na nikikupatia simu ongea ni kama mtu unataka upatanishwe, si kumumlika ama kugombana.
nimeelewa. Yeah. Okay, waambia yeye pia aongee mpole kama ule mtu anataka kupatanishwa kweli.
Yeah. Bwana Patrick, unataka nini wewe?
Yeah. Upatanishi tu hiyo, lakini sasa waambia aongee mpole pia.
Haya.
Kama ule mtu anaitumia akili bwana.
Haya, subiri nione kama nampata mke wako tena.
Asante.
Please enter your
Hii kazi ndio unasikia ni kazi ngumu, saa ingine ina changamoto zake. Maana sasa Patrick yeye amezungumza kama charani bana.
Hello.
Bi Fidelia.
Yeah.
Pole sana na nimerudi tena kwako kwa sababu nimemzungumzia Bwana Patrick. Yeye alikuwa anasema mnataka kupatanishwa, lakini pia nimeona alikuwa na hasira kidogo, labda ameudhi.
Mhm.
So hii ndoa yenu Bi Fidelia, wewe unatakaje?
Hiyo ndoa sitaki kuharibu, nataka kuijenga.
Utaki kuharibu? Yes. Thank you very much.
Nataka kuijenga, nataka watoto wangu wasome, kwa sababu yeye hajasoma na mimi sijasoma.
Okay.
Si ati kama wazazi hawajasoma watoto naye wakose kusoma.
No, umefanya vizuri sana, at least watoto wanaenda shule. Kwa hivyo mimi ningependa hivi muongee tu kwa utaratibu, muelewane mambo yako vipi, badala ya kuanza mambo mengi.
Sasa mimi
We at least umetulia. Nimemwambia pia yatulie, muweze kuongea.
Yeye kama anataka mimi nirudi nyumbani na nikae, yeye anishughulikie na watoto, sina shida, sitakuwa na wasiwasi yoyote, kwa sababu hawa watoto nimekaa na hawa watoto kwetu mpaka huyo kijana amemaliza class form 1 ndiye amekuja kujoin sasa kwao, ndio watoto wamerudi kwao.
Okay. Okay.
Mimi ndio nimeshughulikia watoto kuanzia standard 1 mpaka standard 8 kama huyo mkubwa, na kuna saa hii wengine. Nikasema sasa watu, hata watu waliniambia, walinipatia advice, hakuna haja ukae Nairobi ukishughulikia watoto wewe mwanamke peke yako na uko na bwana. Nikaamua kurudi kwake, si kwa kwake, nilikuwa kwetu.
Okay.
Na huyo bwana mwenyewe anasema huyo ni mtu mwenye nilipata na yeye huko Nairobi, sio kuoana, ni urafiki.
Huyo Suleiman.
Na niliachana na yeye.
Okay. Acha tuongee basi na Bwana Patrick.
Hello.
Haya, zungumza na mke wako sasa hapo pole pole, tuelewane, si mambo ya kugombana.
Yeah.
Yes.
Hello.
Watakaje?
Hello.
Nakupata.
Sasa wewe una sio kwa ubaya, wewe unawaza namna gani sasa?
Mimi nafikiria mambo na kwangu na mambo na Suleimani. Mimi siko kwa Suleimani, mimi niko ninafanya kazi, nashughulikia watoto wangu, si ati niko kwa bwana.
Na sasa ile wakati yenye ulirudi nyumbani pia, si ulisema uliwachana na yeye?
Na hasa hii niko na yeye tangu nikuje Nairobi, niko na yeye.
Na iliposa, ngoja kidogo, ngoja kidogo, enda pole pole. Si ulisema uliachana na yeye, iliposa mimi pia nikarudi chini, nikajaribu kualika nyumbani, tukakaa kama kawaida, tukaendelea na maisha. Mbona tena ulikuja ukapatikana tena umekutana na huyu mtu Likoles? Mke wake alinipigia simu ati mwanamke wako ndio huyo ameenda kukutana na Suleimani Likoles huko, na nikajaribu kuja huko nikakupata huko nayo.
Na ulizipata kama tunafanya nini?
Hata kama sijapata, kama mko pamoja
Na huyo mtu alikuja kwa sababu ya biashara yake, biashara yenye nilikuwa natafutia, biashara yenye nilikuwa nafanya, si hakuja kwa nia nyingine.
Ndio nauliza, ngoja.
Na kama angekuwa amekuja kwa nia nyingine, singempeleka yeye huko, ningempeleka mahali pengine.
Ngoja ndio nauliza. Si ulisema uliachana nayo. Mbona tena ulipatikana na yeye huko Likole? Hata kama mkukua na yeye kwa mambo mengine. Kwa upande
Nilikwambia ni biashara, ilikuwa biashara.
biashara gani? Biashara gani? Si ulisema uliwachana nayo?
Bwana Patrick.
Yeah.
Sasa unataka nini?
Haya, Bwana Patrick.
Hello.
Umeambiwa Bi Fidelia.
Yeah.
Huyu Suleiman amko na uhusiano tena.
Hatuko na uhusiano. Hata mimi niko Nairobi ndio, lakini niko side za Embakasi na huyu mtu anaishi upande wa Kibera.
Kwa hivyo uhusiano wako na Suleiman ulikata, hakuna.
Iliisha hivyo.
Iliisha. Bwana Patrick, mke wako amekuambia yeye na Suleiman mambo imeshakwisha.
Hello.
Ni sawa ama si sawa?
Bwana Gidi,
Bwana Ghost.
Bwana Ghost, hawa watu huyu mwanamke ananidanganya.
Wewe Patrick, wacha nikwambie hivi.
Yeah.
Kama utasikiza mke wako, hakuna haja hata ulipiga hapa Radio Jambo.
Yeah.
Si yeye amezungumza, si ni mtu mzima yuko hapa amekwambia yeye na Suleimani uhusiano wake ulikwisha. Si anakuambia sasa hivi?
Yeah.
Sasa wataka nini ingine ndugu yangu? Na mke amesema angetaka mrekebishe hii ndoa yenu, murudiane, muendelee na maisha. Wewe unaongea mambo ya Suleiman tu.
Sasa Bwana Gidi, sasa tutarekebisha aje bana, na yeye ako huko na mimi niko nyumbani. Sasa tutarekebisha na tangu aende Nairobi.
Sasa hiyo ndio kitu nataka sasa muongee. Wachana na mambo ya Suleiman. Ongeeni mambo yenu wawili.
Yeah.
Hebu ongea na mke wako sasa.
Hello.
Nakusikia.
Tangu uende Nairobi, umai kujako nyumbani?
Sijawahi kuja nyumbani.
Eh?
Sijawahi kuja nyumbani.
Sasa kwa nini hujawahi kuja nyumbani? Unakuja kwenu unarudi Nairobi, unakuja kwenu unarudi Nairobi.
Kwa sababu unanitishia maisha, unanitishia maisha ndio maana.
Sasa nakutishia maisha aje? Na ile siku yenye kiza
Unaniambia nikikutana na wewe utanimaliza hapo na hapo, mara nataka kuniweka mwendazimu kutoka Nairobi mpaka nyumbani nikiwa uchi.
kiza
Ndio maana ninakuogopa.
sikiza sikiza. Haya, sikiza, ni hivyo. Haya, sikiza, ile wakati nilikupata na Suleiman, kama nilikutishia maisha, si ningekutishia maisha hiyo wakati, na tena si tulikuja tukarudi nyumbani sikiza, tulikuja
Suleimani ni Suleimani saa yote Suleimani. Si tuongee story nyingine.
We Patrick, ndavunja hii patanisho kwa sababu Patrick, wewe Suleimani yuko kwa kichwa yako na mke wako anasema kwamba amekuja nyumbani, umekuwa unamtishia maisha.
Halo. Ya. Ya.
Badala ya sasa umwambie akuje, unampenda, unataka muendelee na maisha, wewe kila saa baada ya dakika moja Suleiman, Suleiman. Unataka nikate hii patanisho nimalize? Maana yake sasa sielewi tunaenda wapi.
Sasa unajua yeye akishaanza kuongea hataki nini anipe nafasi pia niongee mimi.
Hapana, amekuambia vizuri sana, umekuwa unamtishia maisha yake, ndio kwa sababu hajakuja nyumbani.
Sasa okay, sasa amesema nilikuwa namtishia maisha. Unajua wakati nilimpata na huyu Suleiman,
Boss, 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 boss.
halo. Nilikuja nikarudi, tulikuja tukarudi mpaka nyumbani na mke wangu na tukakaa mzuri tu.
Na mke wako. Sasa shida imetokea wapi tena?
Sasa shida ndio sijajua imetokea wapi. Mimi kwenda kazi kurudi nikapata yuko kwa boma.
Okay, kwa hivyo Bi Fidelia, mbona ulitoweka katika boma?
Unaona?
Hiyo wakati sikutoka.
Mimi
Nimekuambia wakati nilitoka kwa sababu sasa wakati sasa tumefika wakati wa school fees.
Okay.
Kuanza kulipa school fees.
Na sasa okay, na sasa vile tuko Bwana Patrick amezungumza, nataka murudiane.
Ndio maana
Wewe unaonaje?
hiyo sio kuongea yenye anaongea. Huyo mtu anakuanga tu hivyo, huyo mtu anakuanga mgeugeu. Na hata juzi venye nimetoka kwa sababu ya hasira yangu nikakuja kutafutia watoto wangu school fees. Ameleta mwana, ameuza ndama, hiyo pesa akaleta mwanamke mwingine. Hiyo pesa huyo mwanamke amemaliza hiyo pesa. Sasa hivi ukiona anaongea hivyo ujua ana pesa. Akiwa na pesa mimi sikuangi mwanamke.
Bwana Patrick, kumbe uliuza ndama ukaoa tena ndugu yangu?
ya. Mimi saa hizi huyu Gidi ni excuse ya huyu mwanamke. Mimi
Uliuza ndama lakini
Hakuna.
sina mwanamke. Na unajua yeye ile kitu namharibu ni kushika mambo ya nje sana, vitina, mpaka siri yake pia ya nyumba anatoa nje.
Sasa si wewe ndio umetupatia siri ya Suleiman. Yeye hajatuambia kuhusu wewe.
Yeah.
Kwa nini yeye hataki mimi niseme?
Sasa mwatakaje nyinyi? Wacheni niwaulize nyinyi watu wazima, mtarudiana ama mambo iko vipi?
Mimi sasa hivi kwa maoni
Mimi
Kwa maoni yako Fidelia, niambie.
yangu naweza sema hivi. Awache mimi nishughulikie watoto wangu.
Okay.
Boma ni yangu, sijakataa.
Yes.
Lakini anipatie nafasi nishughulikie watoto.
Akupatie nafasi ushughulikie watoto.
Boma ni yangu, sijakataa. Hata yeye sijamkataa, si ni bwanangu, nimezaa na yeye.
Thank you. Bwana Patrick, unasikia mke wako bado anakutambua kama mme wake na anatambua hiyo boma.
Hello. Yeah. Yeah.
Na wewe unatakaje?
Mimi nimeonelea hii ni bado ni vigumu kwa sababu mimi kuishi nyumbani na watoto na yeye anaishi huko Nairobi, anajifanya ati anafanya kazi.
Sasa watakaje? Nimekuuliza. Ni vigumu, watakaje?
Mimi nilitaka kama ni kuendelea na kazi aendelee na kazi huko asaidia watoto wake
Aendelee na kazi wapi? Huko Nairobi.
huko Nairobi.
So problem iko wapi?
Problem hakuna. Sasa nilikuwa nataka nijue kama ni ukweli.
Sasa umejua ni ukweli anafanya kazi asaidie watoto. Si ni sawa hiyo umejua?
Ni sawa tu, acha aendelee asaidie watoto.
Na mambo ya uhusiano
Mambo ya uhusiano sasa mimi sijamfukuza, mimi sijamfukuza afadhali.
bado mimi wachani niwaambie kitu kimoja.
Yeah.
Nimesikiza hii patanisho.
Yeah.
Nyote mwapendana, lakini mnaogopa kuzungumza ukweli na kusuluhisha hii matatizo yenu.
Yeah.
Matatizo yenu ni very simple. Bwana Patrick, unampenda mke wako, ungetaka arudi, lakini hujui kumwambia bibi yangu nataka kama utafanya kazi kuwa ukikuja nyumbani at least unaona watoto na unaniona ukishughulikia kabla sijapata kazi. Si ni hivyo? Patrick, ni sawa hivyo ama si sawa?
Halo. Ni sawa hivyo, lakini huyu mwanamke ni mkora vile unamuona akiongea hivyo. Huyu mwanamke ni mkora sana. Unaona tu vile alivyo wakiongea, lakini ni mkora sana.
Okay. Haya.
Mimi nimekaa na yeye kwa ile muda nimekaa na yeye.
Kwa herini, wacheni wanajambo watachangia.
Haya, asante.
Patanishwa. Tunaleta jamii pamoja.